Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Waislam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wetu. Yeye Allah ndiye mlezi wetu, yeye Allah ndiye mwenye kututosheleza riziki zetu na kuishi kwetu duniani. Idha arada Allahu, na akitaka Allah subhanahu wa ta'ala, na akitaka Allah akisema dunia isimame na inasimama. Yote ni ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tunaziomba rehema zake Allah na baraka zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, tumeamka vizuri kwa rehema za Allah na tumeidiriki salatul fajri leo yaumu sabt, leo ni samedi. Kwa huruma wa Allah tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie siku ya leo iwe ni ya kwetu, iwe ni ya kheri kwetu na baraka. Allahumma amin. Waislamu, leo darasa letu lifupi tutazungumza kunako haki ya mwanamke. Yani haki ya mwanamke ni ipi? Haki ya mke wako wewe. Leo akina mama wengi wanaolewa, lakini bana hawajui kuomba haki zao kwa waume zao. Na waume wa leo wanaishi na wanawake, lakini bana hawajui haki zao kwa wake zao. Leo tuchukue tu haki ndogo na kesho inshallah tutazimalizia juu ni nyingi. Wakasema walwasiyatu binnisa'i khaira alimtithalan liqauli llahi ta'ala, moja miongoni mwa haki za mwanamke. Yenyi wakina mama, sikilizeni haki zenu. Mashallah, najua darasa letu mnalifata sana kabisa. Wakina mama, sikilizeni haki zenu kwa waume zenu. Walwasiyatu binnisa'i khaira, jambo la kwanza, haki yako we mwanamke kwa mume wako ni mume kukunasihi, ni mume wako kukupa nasaha nzuri ya kimaisha. Yenyi wakina baba, muwe mnaotolea mawaidha wake zenu, hii ni haki yao. Mara nyingi wao wanabakia nyumbani, wewe ndio unatoka unakwenda kutafuta riski, unaenda katika madarasa ya mashekhe unapata mawaidha. Ni wewe lile jambo ambalo umelipata kule limletee mke wako. Hii ni haki yao, hii ni haki. Yenyi wakina mama, muwe mnawauliza waume zenu, ewa mume wangu ni aje leo, kuna mawili wala matatu ulipata kule kwa shekhe, na mimi naomba unifundishe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ila wanawake wengi wanawaulizaji vitu vya hivi. Mwanamke au wanawake wetu wa leo, wanawake wa WhatsApp, wanawake wa Facebook, wanawake wa mitandaoni, bali anauliza tu mume wangu, eba kesho kuna harusi ya rafiki yangu, naomba sare. Ndio wake zetu hao. Ndio wale wanawake ambao tuliendaga kuoa tukasahau dini gisi ilivyotuambia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tuwaoe wanawake wa sampuli ine au wa aina ine, au tuwaoe wanawake wenye sifa za aina ine. Moja, tumuoe mwanamke mwenye hela, mwenye pesa. Tumuoe mwanamke kama akiwa ni mzuri. Ili sampuli ya pili, tumuoe mwanamke mzuri, beautiful. Tumuoe mwanamke mwenye kuwa na familia nzuri ya kitajiri, mwanamke kwa pana pesa. Tuwaoe hao wanawake. Sikia mwanamke wa nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, lakini wote hao nilikwambieni muoe mwanamke mwenye pesa, muoe mwanamke mzuri, muoe mwanamke mwenye familia ya kitajiri. Lakini tizameni wakwenda kuoa sasa ni nani? Mtume akasema fadhfar bidhati dini taribat yadak, mtafute mwanamke mwenye dini Sheikh. Mtafute mwanamke kwao kuna Uislamu na yule mwanamke yeye mwenyewe yuko na dini yake ya Uislamu nzuri na tabia nzuri. Kwa sababu tukimpata mwanamke mwenye kuijua dini, ukaachana na pesa, ukaachana na uzuri, ukaachana na familia, ukamtafuta mwanamke mwenye yuko na Uislamu. Naam Sheikh, mbona wote hao ni Waislamu? Ndio, lakini huyu mwanamke mwenye kuijua dini huyu Mwenye kuifuata sheria ya Allah huyu ndio bora kuliko hawa wote wanawake wazuri. Unaweza ukampata mwanamke mzuri lakini akawa ni fitna kwako. Ukampata mwanamke mwenye pesa, huyo mwanamke kesho ndo ewa, utasikia siku moja anakufukuza, toka toka, unafukuzwa mwanaume kwa ni wangapi tulishashuhudia hao. Ukaenda kuoa mwanamke yani mwenye kwao familia yao ni nzuri ya kitajiri, shekhe, ile familia itakuwa inakutukana kila siku. Mtoto wetu aliolewa na shomeri kweli, masikini kweli. Unaona tatizo? Ndio maana Mtume swalla salam akasema, jioweni mwanamke mwenye dini shekhe, mtafute binti kwao, ukamwangalia binti mwenyewe yuko na msimamo wa dini yake ya Uislamu. Huyu binti wa vikaoni, huyu binti mashallah anajistiri, huyu binti sheria yake ni Qur'ani. Tuwatafute wanawake kama vile hao, na hawa wapo shekhe, na hawa wapo wengi ambao mimi nawafahamu, Mwalimu Masudi, nawafahamu wa binti, masha Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie tuwapate wanawake kama vile hawa. Sasa haki ya mwanamke kwa mume wake ni mwanamke kumuuliza mume, ni aje kule kwa Mwalimu Masudi ulipokea mawaidha gani? Muwe mnawafikishia wake zenu nyumbani. Hii ni haki. Mtume Muhammad swalla salam anasema istausu bin nisai khaira, tuwe tunawatolea mawaidha wakina mama. Ndio Mtume anasema tuwe tunawatolea mawaidha wakina mama. Sababu gani? Mwanamke alitoka ndani ya ubavu wa mwanaume. Ndiyo mwanamke, hawa wake zetu walitoka wapi? Katika ubavu wa baba yetu Adam. Na ndio maana mwanamke ni legelege sana, amepinda pinda. Ukimnyosha kwa fimbo utavunja. Unamnyoshaga mwanamke kwa mawaidha, unamnyoshaga mwanamke kwa maneno mazuri malaini, mwanamke ataongoka. Lakini sio mkali mkali mzee. Hivi leo kuna wanaume ni wakali shehe kwa wake zao, yani ni mwanaume ngumi, ni mwanaume kofi, ni mwanaume hapana. Hapana, mwanaume weye una haki ya mwanamke wako kukwambia nipe mawaidha, ndio mwanamke ataongoka shehe. Hii ni haki ya kwanza ya mwanamke. Na haki ya pili ya wanawake kwetu, enyi wakina mama, sikilizeni haki zenu na muwaombe waume zenu. Asema i'tauha huquqiha, ni kumpa haki zake zote mtoto mwanamke, ni kumpa haki. Vipi haki yake ni nini? Ni kumwemelea, unampa rasio ya kuenea. Hapana, leo kuna wanaume leo wanawasulumu wake zao kuwapa rasio, unawapa hela ya matumizi. Unakutana na mwanamke yuko na watoto wawili, mwanamke mwanaume unampa pesa 5,000, nenda kaemee. Hivi leo Burundi ya leo ni kutoa rasio ya franga 5,000 kweli? Ndio, labda kama hauna inaeleweka. Kama hauna pesa inaeleweka, lakini sio mwanaume yani mwanaume wako na kazi na activity zako, mashallah, una duka, wewe ni driver gari nini, unakuwa unamwachia mwanamke pesa 5,000 na yuko na watoto wawili, ni kumdhulumu haki yake huko. Ni wakina mama, sikilizeni haki zenu kwa waume zenu, waombeni pesa za kuenea za matumizi. Hii ni haki ya nani? Ya mwanamke kwako wewe mwanaume. Sikia kisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anawaambia maswahaba, anawaambia aje? Yani ayut'amaha idha ta'im, ewe mwanaume mlishe mwanamke wako pindi wewe utapokuwa na wewe umekula. Tuwalishe, tuwape pesa za matumizi. Mwanaume, kama ukila chapati kwenye restora nyumbani kwako, na wewe peleka chapati. Ndo tunaangukiaga sisi wanaume hapa. Sisi ndo tunaangukiaga hapa. Unakutana mwanaume, jana usiku tumekula wali na maharage, ndio chakula cha Burundi leo. Leo chakula cha Burundi ikifika usiku, nyumba nyingi, familia nyingi tunakulaga wali na maharage au maharage na vijumbaa. Na ndio maisha yetu. Sasa unakutana kile chakula cha jana usiku ndio kinabakia na cha asubuhi ndio kinatokaje? Yani ndio kinakuwa chakula cha mshusho. Afu nasikia mwanaume anakwambia, bwana, mke wangu nimeacha mshusho, Kumbuka tumeacha mshusho wa jana usiku, utakula wewe na watoto wako. Mimi najiendea zangu barabarani, ndio sio mbaya, lakini sasa pindi unapokwenda barabarani unakwenda kwa zile restaurant za Kiswahili kule Buyenzi, unakutana pako supu ya zile za potage, kama ni potage wanasema zile tena supu nzuri, na hiyo supu unainunua pesa 5,000 na chapati za franga 1,000 1,000. Yani unakutana kwa mwanaume kwa asubuhi tu unakula pesa 10,000. Ni mke wako na watoto wanakula mshusho nyumbani. Haujatenda haki mzee, haujatenda haki. Mwanamke nenda na muolewaji, yasikiliza ya mambo yatakusaidia katika ndoa yako. Na enyi wanaume muache kuwadhulumu wake zenu. Unamwambia mwanamke si utakula mshusho, wewe unakula mrestora kule zaidi ya franga 10,000. Tunawaona wa vijana wengi Waislamu, tunawaona vijana wengi wanakula mrestora, unakula pesa zaidi ya franga 15,000 wewe mwenyewe tu, na hapo ni asubuhi tu unatumia hizo franga zote. Hiyo sio haki. Ndio Mtume akasema, wewe mwanaume, pindi unapokula chakula kile kile, na wewe jaribu mpelekee mke wako. Ukila chapati fanya gisi yote na mke wako, na wewe mtumie chapati. Labda kuna hoja hapa zitaingia. Sasa mimi natumika Buyenzi, mimi naishi Buterere, natumika Buyenzi. Sasa nitakuwa namtumia chapati niko Buyenzi. Tunasema sawa, sio mbaya. Ni wewe mwanaume kuacha rasio ya kuenea, ya kumwachia mke wako pesa za matumizi za kuenea, ni haki yake. Msikilizeni tena haki zingine. Enyi wakina mama, sikilizeni haki zenu. Wayaksuha idha ktasa, mwavike au mwavishe wake zenu nguo. Ukivaa wewe mwanaume na mke wako na yeye mnunulie nguo. Leo kuna wanaume leo wanawauzia wake zao nguo laidi kwa laidi. Yes, ndio mwaka, ndio mwaka Sheikh, tunawadhulumu haki za wakina mama. Tuwauzie mavazi kama Allah amekujalia riski, muuzie nguo mke wako, sio ile ile jilbabe hiyo hiyo moja, jilbabe ndio ya kusalia hiyo hiyo, jilbabe ndio ya kutokea hiyo hiyo, jilbabe ndio ya kwenda kwenye mafiga hiyo hiyo, jilbabe ndio. Hapana jamaa, subhanallah, hapana wazee, hapana, tubadilike, tuwauzie wake zetu nguo, mavazi ni haki yao. Yenye wakina mama, muwaombe waume zenu haki zenu za mavazi. Sikizeni tena haki zingine za wakina mama. Akasema Mtume, wala yadribu alwajhu, ewe mwanaume usijaribu kumpiga mke wako kwenye uso. Ni makosa kumpiga mwanamke kwenye sura. Ewe mwanamke, jikatalie na jaribu sana, jaribu sana kuwa mbali na huyu mwanamke mwenye kupiga piga, huyu mwanaume mwenye kupiga piga. Hivi kuna wanaume wako na hasira za karibu, kila mke wake labda akifanya kakosa kadogo anampiga msura, anampiga msura. Huku tunawavunjia haki zao, na tutambue ya kwamba sura ya mwanamke ndiyo uzuri wake. Mwanamke mara nyingi sana huwa anajivunishia sura yake, ndo panapatikana nini, yani uzuri wake na urembo wake. Sasa wewe mwanaume unachukua tu box, unachukua tu mkono, unampiga ngumi mke wako kwenye uso. Tunavunjia haki zao. Waislamu, tusiwapige wake zetu kwenye uso wao. Na haki ingine, wala yakbah, heri wanaume tusiwachafui wake zetu, tunawavunjia haki. Sana mwanaume unamtukana mke wako, una sura lwake lubaya, unamtukana ni sura yake mbaya. Wakati unaenda kwao uko unamfuata polepole hivi hivi, sura yake ilikuwa gani? Juu hivi tayari kishazeeka yule mtu mwanamke shamzalisha watoto wawili, watoto watatu, ndio mwanaume ndio unaweza kumchafua ule mtoto mwanamke. Waislamu, hii ni haki ya mwanamke, tusimchafui mtoto mwanamke, tusimchafui, tusimtukani mtoto mwanamke. Na wala yahjuru illa fi baiti. Sikilizeni haki zingine za mtoto mwanamke. Enyi watoto wanawake, enyi wakina mama ambao mnaishi katika ndoa, enyi wanaume, tunageukia wanaume, usijaribu kumuhama mke wako ukahama nyumba sababu ya ugomvi, na ugomvi ni sehemu ya maisha. Sasa unahama nyumba, jua nini kaniuzi, unatoka pale nyumbani kwake unaenda kulala barabarani. Sio haki Waislamu, sio haki, tunawavunjia haki wakina mama.
Wakati mnashwana na mke wako, ndiyo kumuhama, sio kuhama nyumba. Mwachie kitanda, wewe lala zako chini.